Bonga na Mkenya.
Itatoka Mathare.
Tufanye interview na chief. Haya, karibu sana, tuko na chief.
Yeah, anafanya bila chief.
Anasema lazima atalipwa na YouTube. So karibu sana chief. Hii ni YouTube yetu tunaita Bonga na Mkenya TV. Bonga na Mkenya show imezaliwa hapa hapa Mathare na ina grow na tuko sure itafika. So leo tumeamua tukutafute, tumekuona hapo kwa event ukifanya mikakati, ukishughulika vijana lazima wakuwe vizuri kiakili. Tuambie event imekuwaje?
Event imekuwa poa na tumemaliza vizuri, tulianza vizuri na tumemaliza vizuri.
Yes. Okay. Tuko na hiyo event ilikuwa inaongelelea mental health, na ukiangalia vijana wengi hiyo ndio kenye inatusumbua kwa sababu ya mihadarati tunatumia, venye community na influence drugs nini. So wewe kama chief, kwa nini uliamua government ya Mathare ikuwe partner na the event?
Kwa sababu vijana wa Mathare wameathirika sana. Sasa leo tulitafuta counselors wa kuja ku offer counseling kwa vijana wetu. Walianza siku 3 nyuma, wamekuwa hapa kwa kijiji wakiongea na vijana, wakiongea na mama mboga, kuongea na watu wa pikipiki. Sasa tumefanya hizo for 3 days. Leo ilikuwa tu ni climax. Yeah.
So tumeona mumehakikisha watu wamekula juu soda, watu wamekunywa. Iliwagharimu ama ni mtu tu alijitolea tu watu wakule wakunywe?
Kulikuwa na partners tofauti tofauti ambao walikuja kuhakikisha event imekuwa poa, na hao partners, kila partner alikuwa analeta kitu kidogo kidogo hadi ikafika hivyo.
So tumekuwa hapa na vijana wamejaa, wana complain, wanasema hatujahusishwa directly. Tumeona tu watu wakitoka nje wakajaa kwa community, chief hatupangi. Kuna vijana kama hao na unawajua, unawaambia nini?
Vijana tuliwapanga vizuri, sababu tumekuwa hapa siku 3 kabla ya hii siku, tulikuwa tunawaongelesha vijana wakaribie ofisi, vijana wakuwe karibu, wawache mihadarati, wawache kukunywa pombe kutoka saa 2 mpaka jioni. Ukilewa utaweza kufika kwa ofisi ya chief? So tuache mihadarati, tuache kunywa pombe na tu share, let us share our problems. You are not alone. You are not alone. Ukiongea utapata jawabu.
Vijana wanasemanga ati kwa ofisi za serikali ni mahali mtu hafai kuenda, unaweza fika na ushikwe ama uwekelewe makosa. Unapeana news gani kwa vijana wenye wako na hiyo mentality?
Mathare, mimi ni rafiki wa vijana wote na wananiita mama yao, so sijajua ni kijana gani hawezi kuja kwa ofisi yangu kwa sababu wao huja wote.
Wako nimekuwa naongea na vijana kwa ma forums, tunawaambia hata tu organize tournament ya Bondeni Boys na police team, but wanaogopa sana.
Walete. Last year nilifanya event na polisi na wananchi, wananchi wakatwanga polisi wakatwanga wananchi 3-0, lakini tulipofanya tug of war wananchi walivuta sisi askari na sisi tukaanguka chini. So tunaweza rudia the event nilifanya pale Msedo na ilikuwa event nzuri sana kwa sababu wananchi walituvuruta tukaanguka na tukakubali kushindwa, lakini tulipoenda kwa ball tuliwaweka 3-1.
Okay.
So tutafanyanga hizo events kama ziko bado tutarudia kuzifanya tu.
Okay. So Madam Chief, I'm very sorry kuuliza hii swali. Nyumba zilibomolewa na wananchi wamekuwa wakinung'unika kwamba machifu ndio walituchochea nyumba zetu zibomolewe na wana watu wa serikali. Unaweza waelezea kiini cha manyumba kubomolewa ndio wasikuwe wanawekea mablames zenye nyinyi hamna?
Hiyo ilikuwa directive ya rais na sisi hatuna nguvu kukataa ile directive imewekwa na rais wa Jamhuri ya Kenya.
Yes. So ilikuwa a order from the state.
Not the state, from the President of the Republic of Kenya.
Okay.
Yes.
So kuna hao watu wanafikiria waamke asubuhi wajenge pale, kuna punishment watafanyiwa ama wakijenga itakuwa tu normal?
Hatutaki mtu kwa mto. Saizi tumeanza kuosha mto na vijana, mnaona watu wakiosha mto na ni vijana wenzenu wameanza kuosha mto. Tutatengeneza mto vizuri sana. Hatutaki kupoteza maisha. Wawache kujifanya watoto wa, vijana wa Mathare, mliona watu wetu wakikufa. Hatuwezi ruhusu watu wetu wakufe tena.
Okay.
Mliona wakikufa mandugu zetu, madada zetu na watoto wetu wakipelekwa na maji. Wengine wanajenga mpaka ndani ya maji, 1 meter inside the river. Wengine wanajenga 2 meter inside the river. So river ikikuja inaenda na wao.
We are not ready to lose even a single life. So mtu asirudi huko kwa mto. Tumeanza kuosha mto na tumeanza first lot imeisha, tunangoja majina tena zikuje na second lot, vijana wapate kazi.
So kila kijana ako kwa mradi ya kazi mtaani.
Bora kama uli apply, tunangoja jina yako iletwe, tutakuita, tutakusort.
Because kuna vijana wanasema hii inachaguliwa sijui kikabila ama kujuana.
Hakuna, wengine hawako apply, hawataki ku apply kwa portal. There was a portal for that. Chief hana nguvu ya kuweka mtu kwa mradi. There was a portal ilifunguliwa na waka apply online. Kama tuli apply online, Mathare peke yake tumekuwa na applicants 25,000. Na wale tunafanya kazi saa hii ni watu 840 Mathare location. 840 Mathare division, I mean. Hizo ni majina tuliletewa. Tukienda hapo kwa mto, hao vijana wanafanya kazi ni kabila moja?
Sio kabila.
Hao ni kabila moja? Watu waache propaganda na waache propaganda. Vijana wajitume, waende wa apply na wangoje majina zikikuja, watafanya kazi. Na hii kazi sio ya siku moja, hii kazi inaenda mpaka next year mwezi wa 9. Yes.
So ni long term job.
Long term job ni ya one year. So kama hujaingia phase 1, utaingia phase 2 na hata kuna phase 3.
Okay, tuko na hawa wasanii wetu wa mtaa. Kama leo tumekuwa na event hapo ya Plan International na government ilikuwa imeshirikishwa, na wasanii wetu wa mtaa wanasema kwamba events zenye zinakuja kwa mtaa hawalipwi, wanatumika tu for their entertainment needs, then wanawachwa pale, wanakuwa depressed, wanakufa. Government inawekea wasanii mikakati gani hapa Mathare constituency, because wewe ndiye the chief Mathare constituency, ya kuhakikisha wasanii watakuwa wanalipwa kwa miradi kama hizi, sustainable payment, si zile token za this day tomorrow hana?
Ndio sababu kumeletwa hii kazi. Ndio sababu kuna kazi. Si kuna kazi ya kwa vijana? Hiyo kazi ni ya nani?
Ya vijana.
Ni ya nani analipa?
Serikali.
Au wasanii sio vijana?
Vijana.
Wali apply.
Wanasema wasanii kuna mali wamejiweka.
Wasanii ni vijana.
Ni vijana.
Did they apply for the job?
Wanasema kwamba sisi wasanii tunafaa kuwa tunatunzwa, si ndio vijana?
Wasijitenge, wasijitenge, wao ni vijana. Wa apply for that work. Hata ukienda kwa usanii, si kwanza unaenda kazi ndio uende usanii? Yes.
So lazima vijana wasanii waingie kwa kazi mtaani.
Waingie kazi, waende waji apply. Hata najua wasanii watatu ambao wanafanya kazi saa hii wali apply. Jina yako ikikuja, sisi hatuwezi tenga tu ni nani huyu ni nani, tunakuweka job.
Okay, tukimalizia, kuna hawa vijana wenye wanaingia kwa crime in their old very young ages hapa kwa street zetu za Mathare, sana sana Bondeni as the main staff. So 15 years, 14 years already wako kwa crime, 15 years already wako pregnant, young pregnancy, marriages, cause tunakuwa influence, hakuna ile tight security. Tunaona tu maaskari wakikuja wanasemanga ni Land Cruiser ya kuchukua, wewe unaelewa. Unaweza ambiaje watu wenye wanakuanga na hiyo tabia yao vijana wenye wana influence vijana wadogo?
Tabia ya kufanya nini? Hiyo ni peer pressure. Na kila mtu ana maisha yake. Kila siku mimi huongea na vijana nawaambia kila mtu ana maisha yake na kila mtu ana kesho yake. Kuna watoto wametoka hapa bondeni wameenda mpaka university na hakuna mahali imebarikiwa kama Mathare. Kuna mashirika mingi inarudisha watoto shule. Hawa watoto hawataki kuenda shule. Kuna mashirika hata inawapeleka bure college, wanaenda wanawaweka kwa college, wanatoroka. Hawataki kuchoka, wanataka maisha ya haraka. Hakuna kitu inakuja bila kuchoka. Mashirika ziko mingi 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 Mathare. Kama saa hizi World Vision imepeleka watoto zaidi ya 30 Mathare College. Wale wamekubali kwenda college, by next year watakuwa na graduate. Kuna wale nimepeleka na wamewacha pesa huko shuleni, wanatoroka shule, hawataki kwenda kufanya nini? Kuchoka, kusoma. So anataka kuengage kwa crime. Crime utaifanya kwa muda kidogo sana, siku yako ikipatikana utakuwa jela, ukirudi utakuwa umezeeka. So kama hutaki kuchoka, utaenda tu jela, tutakuweka huko upumzike, urekebishwe, urudi kwa community kama umerekebika.
Okay. Asante sana Madam Chief kwa kuungana na Bonga na Mkenya leo. Umetuambia yote, umetuambia yote na tumeelewa kama vijana, cause mimi ndio ni kama sauti yao nimekuja kwa represent. Tukimalizia social justice, wanasema vijana wanapigwa risasi bila makosa.
Hiyo sina jibu, watoe evidence.
Watu evidence. Cause wana hata leo event ikifanyika wamepita hapa, extrajudicial killings, extrajudicial killings.
Hiyo Ni yao, sina jibu ya hiyo.
Hauna jibu ya Okay, asante sana. That was from Madam Chief wa Mathare constituency and always from me, subscribe siku zote Firstborn Kenya ndani ya Bonga na Mkenya show, au sio?
Bonga na Mkenya.